Posh Queen hawezi kumwacha Harmonize, maisha yako pale. Utaondoka utaenda wapi? Posh Queen hawezi kumwacha Harmonize, pale ndo maisha yalipo. Anaondoka anakwenda wapi? Harmonize ana hela, kaja na mkampuni wa kubeti ule, anaingiza mihela, Posh anahesabu. Mwacha enjoy na tako lile.
Watu wametia na block nasema.
Haija mnachezwa shere nyinyi hapo, si mnachekechwa mpate content, mngeishi vipi? Wewe utaona kesho, utaona hao wamerudiana. Wewe Posh anaweza kumwacha Harmonize? Harmonize tajiri.
Inasemekana kwenye
Kwani mwanzo si mlisemaga wameachana, kampiga Poshi kidimbwi, sio nini kaya, mkafungua midomo juu, mnaona wanacheza aya aya.
Lakini tumeona DJ7 amerudi baada ya Posh kuachana na
Njaa mbaya, njaa mbaya.
Sio kwamba kwa kuwa Posh kaondoka.
Yule yule karudi, Poshi hajagombana na Harmonize.
Watu wana connect vidoti.
Poshi karudi, DJ7 karudi, Poshi yupo anamfanya makeup uwanjani Harmonize. Hao mjaona hiyo clip? Ni waandishi wapi? DJ7 mimi nilijua tu huu njaa ikimpiga karudi. Mdomo maneno yote aliyosema kaeka mfukoni sasa hivi. Kaka hapo anakula. Huwezi kushindana mwenye hela. She, mwenye hela mheshimu. Kama serikali inaheshimu mtu mwenye hela. Wewe ni nani? Mimi nilijua tu huyu njaa ikimpiga tarudi. Sio hapo karudi saizi.
Kwa labda
Kavaa mitumba, unaona alivyokonda. Kaka pale stejini unamwangalia, huyu ndio DJ7 kweli? Kakonda.
Anaambiwa piga wimbo huu, anapiga
Kachanganyikiwa. Njaa mchezo, ajala na siku 7 pale. Mimi nikwambia DJ7, acha mdomo. Wenzao tuna midomo, tuna hela. Sisi tunafanya midomo, tuna hela. Ukibanwa huku unakula zako hela zako huku una enjoy. Wewe umebanwa kidogo tu, una show, una nini? Amekaa Mbezi kama kamia Tabata, Tabata kama kamia Mburahati. Harmonize kaambia rudi Mbezi Beach. Kwa mchezo, njaa sio mchezo. Na nyinyi hata nyinyi waandishi na mbili. Waheshimuni wanawepeni, wanawafanyeni mwende chooni, waheshimuni.
Sawa.
Mwenye hela mheshimu, mwenye hela mheshimu. Yule pale DJ7 maneno yote, umenichukulia mwanamke wangu, nampenda, karudi pale. Sasa hivi anatuba kikombe na Poshi. Kaita kikombe pale analeta. Mtengee chai bosi wako anamtengea chai. Kwa mdomo ulimponza kichwa. Ona kama hivi kabaki kimwili tu hivi. Hata ampa anasema 7 drop that shit, hafanani. Yaani hafanani na 7 drop that shit, hafanani kabisa. Kipo hivi. Tulia, usiwasumbue watu wenye hela wewe. Hela usichezee. Harmonize ana hela. Hasa hivi alikuwa amepanga Mburahati, ametoka Mburahati amerudi zake huku sasa hivi. Anakula maisha. Kuku na mlija. Asanteni waandishi.
Hii ya mwisho kesho kuna mechi ya dabi kesho.
Yes. Namweka rehani mke wangu. Naambie namweka rehani mke wangu. Mimi hapa. Yanga Simba ikifungwa kesho, waje wamchukue mke wangu na wapa mali yao.
Sawa?
Mwijaku maneno haya watu
Mwijaku yuko tena maneno.
Sio kwa penalty.
wanahifadhi.
Isiyo kwa penalty. Ndani ya dakika 90. Isiyo kwa penalty. Ndani ya dakika 90. Namweka rehani mke wangu.
Simba iki.
Simba ikifungwa.
Mwijaku hii kamera.
Simba jamani, Simba ikifungwa, si mimi hapa naongea. Simba ikifungwa dakika 90, isiyo kwa penalty. Ikiwa kwa penalty hapana. Dakika 90 Yanga akimfunga Simba, namweka rehani mke wangu. Na kwenda kuchukua Ally Kamwe amuoe aishi naye wa enjoy kama akiweza.
Unamkabidhi Ally Kamwe.
Namkabidhi. Hamna atakayeweza. We sio Simba hii. Simba tuna Debora. Mnamjua alivyojua kufinya ule. Mnamjua Debora je? Nyie. Hii sio Simba ya kuitolea mfano. Hii sio Simba ya mzaa. Hii sio Simba ile ya kunyoshea kidole. Hii ni Simba ambayo imesajili vijana Gen Z, watoto wa 2000.
Sasa
Sio Simba ambayo imesajili wazee. Angalieni Chama anavyohangaika katika mzee.
Yaani wakiweka tu wa.
Watoto wa 2000 unajua shida zao. Ukifinya amefinya. Kwa hiyo mimi niwaambie Yanga kesho anakwenda kumia, labda aombe matuta. Kwani matuta atashinda.
Sasa tunaambiwa Chama kawaka huko.
Chama kawaka nini?
Jana amekuwa wa moto.
Wa moto wapi? Juzi tumeona kwenye game hawezi hata kukimbia, kagusa mpira mara 24.
anasubiri Simba.
Wanasema
Dakika kacheza dakika 80, sijui dakika ngapi sijui kacheza zile. Kacheza kagusa mpira mara 24. Mchezaji ukigusa mpira mara 24 una changamoto. Unatakiwa mchezaji uguse mpira mara 60 au 70. Kiwango kikubwa cha juu cha mchezaji mkubwa. Ameshindwa kwenda na kasi ya Yanga. Gamondi ana staili yake mpira wa kasi, kashindwa kwenda nao kasi.
Okay, sawa. Hapo hapo tubaki kwenye mpira lakini natoka kiduchu. Aziz Ki nadhani unamfahamu vizuri.
Ndio.
Jana tumeona picha zimepostiwa za yule msichana ambaye ilikuwa inasemekana anatoka naye amejifungua mtoto wa kiume. Unalizungumziaje? Lakini pia nafasi ya Hamisa Mobetto
Sasa mwanamke mwenyewe atuambie mtoto wa Aziz Ki eti undugu ufe. Ajua amejifurahisha tu.
Kweli.
Amejifurahisha. Yaani undugu wangu ufe kwa Hamisa. Nyi wewe mnajua Hamisa nimetoka naye wapi? Tumbo moja, baba mbalimbali. Haondoki mtu. Ka comment kapata watu, lakini mimi ndo kaka yake wa damu, hakuna kaka kama mimi. Atake astake. Mimi ndo na maamuzi, shemeji nimpokee nisimpokee. Nikimkataa shemeji mimi nitaendelea kwa kaka yake.
Wanasema unamsema sana, unamsema vibaya.
Hata niseme mimi ni kaka yake ndo naijua kesho yake.
Ataki astaki, hapa achwi mtu. Mimi ndugu familia, mama moja baba mbalimbali.
Aziz Ki mkubali mkataa?
Aziz Ki hawezi kuwa mfungaji bora. Wewe chukua.